Kiwango cha mavuno ya zao la mpunga katika skimu ya umwagiliaji Ruvu mkoani humo imeshuka kwa kiwango kikubwa msimu wa mwaka 2016, jambo ambalo limesababishia wakulima hasara na hivyo kuhofia kutokurudi kwa gharama walizotumia kwenye kilimo hicho. Akizungumza na TBC, mwenyekiti wa chama cha wakulima wa umwagiliaji Ruvu Sadala Chacha amesema kushuka kwa mavuno hayo kumetokana na kiasi kikubwa cha mvua kilichonyesha na kujaza mto Ruvu, jambo ambalo limepelekea maji mengi kuingia katika mashamba ya mpunga na hivyo kuzamisha mpunga mwingine na mwingine kushindwa kuzaa vizuri. Mwandishi wetu Joseph Chiwale ameandaa taarifa zaidi.
Hii ni skimu ya umwagiliaji ya Ruvu iliyoko katika wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani, ambapo zaidi ya wakulima wadogo wadogo 200 wanaendesha kilimo cha umwagiliaji wa zao la mpunga chini ya chama cha ushirika wa wakulima umwagiliaji cha HUA. Licha ya jitihada ambazo wakulima hawa wamezionyesha kulima kilimo cha kisasa mwaka huu, hofu imewakumba juu ya hasara ambayo wameweza kuipata katika msimu huu kutokana na kushuka kwa kiwango kikubwa cha mavuno baada ya skimu hiyo kukumbwa na mafuriko kipindi cha masika na hivyo kufanya mpunga kushindwa kuzaa vizuri, huku wengine wakilazimika kuingia gharama ya mara ya pili kuotesha mbegu mpya baada ya zile za mwanzo kuzama.
Mafuriko yametukumba sana, maji yalikuwa mengi, yaani mpaka maji yanatoka kwenye namba 5 yanakuja namba 4. Yaani tumeathirika vibaya mno. Gharama hazitarudi kwa sababu nimelima kwa gharama karibuni, hela ni nyingi, lakini kwenye kuvuna nitavuna kivuno kichache sana. Nadhani nitavuna kwenye gunia 15 au 14, yani gharama haitarudi.
Mwenyekiti wa chama cha wakulima wa umwagiliaji Ruvu, Sadala Chacha, amesema kushuka kwa kiwango cha mavuno msimu huu kumetokana na kiasi kikubwa cha mvua iliyonyesha na kujaza mto Ruvu, jambo ambalo lilipelekea maji mengi kuingia katika mashamba ya mpunga na hivyo kusababisha mpunga kushindwa kuzaa vizuri, ambapo shamba ambalo mkulima alikadiriwa kuvuna gunia 80 zimeshuka hadi kufikia gunia 40 hadi 15.
Mwaka huu wa 2015 2016 kidogo mazao yetu yameshuka, mavuno yameshuka, na yameshuka kutokana na mwaka huu maji yalikuwa mengi kutokana na hizi mvua. Sasa mafuriko yalituingilia kwa sababu tuna tuta kubwa kama unavyoona ile tuta kubwa limejengwa kuzunguka shamba. Sasa kuna mifugo huwa inapita kwenye tuta, kwa sehemu tuta limekatika, kwa maji yaliingia kwa wingi, kwa maana mavuno yameshuka. Sisi kwa heka mbili kila mkulima anategemea kuvuna, kila mkulima analima heka mbili za mpunga. Kwa hiyo mavuno huwa anatarajia kuvuna kuanzia junia 70 mpaka 80. Lakini mwaka huu yameshuka sana mpaka mkulima amevuna junia 30, 25.
Mwita Dansoni ni afisa kilimo anayesimamia skimu ya umwagiliaji Ruvu, amekiri kushuka kwa mavuno msimu huu na hivyo kuwataka wakulima kutokata tamaa, kwani bado wataendelea kupata mbegu za ruzuku zinazotolewa na serikali na hivyo kuwahimiza wazingatie kanuni bora za kilimo katika msimu unaokuja.
Ukweli ni kwamba skimu ya Ruvu miaka mingi toka hapo nyuma imekuwa ikipata ruzuku za serikali. Hata mwaka wa 2015 16 vile vile tumepata ruzuku za serikali, tumepata mbolea na mbegu. Mbegu hapa waga tunachukua kwenye kampuni ya utengenezaji wa mbegu ya ASA, Agricultural Seed Agency, ndio wasambazaji wakubwa ambao waga tunachukua mbegu kwao.
Kutoka katika skimu ya Ruvu, mimi ni Joseph Chewale wa